Mtazamaji wa Daddyface TV, leo niko na exclusive interview na mmoja kati ya wachekeshaji bora sana Tanzania. Atajitambulisha mwenyewe, sitaki kumtambulisha, nataka nimwachie kama dakika moja amwage sifa zake, majina na kadhalika. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Hamisi Kitenge au Daktari Kitenge. Ni daktari pekee katika comedy ambaye anatumia formula rahisi tu ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structures and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis, ambayo kwa Kilatini inaitwa nullum crimen sine lege nullum poena sine lege, ambazo kwa Kiarabu inaitwa masali musa salamu alaikum.
Kuna stories na trend bwana, mahusiano.
Ndio.
Tunaona upo karibu sana na Ebitoke, na alivyokuwa timamu ilisemekana kwamba alikuwa anatoka na bosi wake, yani anaye manage Ebitoke.
Ndio.
Na wewe sasa uko vile clip mnavifanya fanya mko bwana amna kudonyoa donyoa yani mimi na wewe watu wazima bwana, hapa umeshanielewa mahusiano yani.
Nini tena? Kwanza kabisa nianze hapo kujibu swali lako, ngoja nianze. Mimi sijui kama Ebitoke kweli alikuwa anatoka na bosi wake. Mimi sijui. Ni watu tu wanaongea ongea na hao watu wenyewe nimewasikia sijawasikia. Kwa hiyo silijui. Alafu la pili ni kwamba mimi na Ebitoke tunaheshimiana sana.
Okay.
Ebitoke kwanza ni mdogo wangu. Ebitoke tofauti kuwa ni mdogo wangu, tuseme Ebitoke pia ni family member wangu. Hata kwenye nakuja taratibu, hata kwenye mahusiano yangu mimi natoka na dada yake Ebitoke.
Family member.
Bwana
Ebitoke akikwambia anakupenda sasa hivi kimapenzi, umwache dadake umuoe yeye.
Hao wanatofautiana ujue. Sasa siri nyingine ni siri za ndani.
Okay.
Kuhusu dada yake. Sio kwamba kusema wanatofautiana kwamba nishajaribu, hapana. Yaani mimi nikishapenda mmoja ni mmoja, sina mioyo miwili ya.
Ndio nilikuwa nataka nimuulize hivyo. Okay. Yeah, ni kweli. Okay. Sasa kwanza ngoja tumuongelee kwanza Ebitoke. Ni sio vizuri kumuongelea mtu ambaye hayupo, lakini acha tu tumuongelee.
Yeah.
Do you think anavyo apply zile makeup, sijui kujaza mimafuta, don't you think kwamba ni old school anachofanya, ni vichekesho vyake ni like old school? Maana kuna mwingine nishai kukaa na majirani zangu huko ninapoishi, wakawa wanasema mbona nikipitia posti za Ebitoke mbona hata achekeshi, bora hata mkali wenu. Yani hiyo inakuwaje? Kwa sababu labda huwezi fikiria wewe the way anavyo apply zile makeup zake, anajaza usoni, hauoni kama ni old fashion yani katika vichekesho?
Na pia katika kipindi cha katikati hapa Ebitoke alibadilika akawa anafanya makeup vizuri, anaenda saluni anatengenezwa.
Yeah, and she's so cute.
Na watu pia walalamika. Wakasema sio Ebitoke yule tuliyomfuata sisi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kila mtu anakuwa na maoni yake anavyosema. Alafu anachokifanya Ebitoke ile ni branding, ndo amejibrand vile kujipaka ile mafuta. Ebitoke akiyatoa mafuta akaigiza, unasema tunamtaka Ebitoke.
Yeah, she's not the one. Yeah.
Unaona? Ipo hivyo. Alafu Waswahili wanasema kitabu ambacho ukikisoma ukielewi basi ujue hujaandikiwa wewe.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mtu akiona kwamba Ebitoke vile anavyochekesha kama mfurahishi, inawezekana yeye feelings zake, unajua that's why nakwambia mimi ni daktari kwenye kicomedy.
Yeah, okay.
Kuna zile tuseme ni chemistry. Wewe matatizo yako, ubongo wako na ile comedy, jinsi ukiangalia anapokuchekesha unasahau matatizo yako. Kwa hiyo ukiona comedian anakuchekesha alafu ucheki, basi ujue una matatizo makubwa kuzidi kipaji cha yule comedian. Kwa hiyo sasa ukiona ucheki basi ujue matatizo yako ndio yatakuwa makubwa kidogo.
Ni kweli. Naomba nifufue hii story ambayo ilikuwa ina trend sana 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 sana.
Naam. Ndio.
Ebitoke alishai kuhojiwa akasema kwamba yeye ni bikra. Na ni ya zamani, lakini unajua tunafufua tu. Majirani zangu wanataka kujua, na hata nilivyoambia leo nitakuwa na mmoja mtu wa karibu sana na Ebitoke akwambia, jamani hivyo ni Magesa, usisahau kumuuliza lile swali yani usisahau kumuuliza kabisa.
Yeah.
Je, ni kweli Ebitoke bikra yake alitolewa na Ben Pol? Ilikuwa tu ni kiki, maana wasanii kwa kiki too much.
Ingekuwa umeniuliza kuhusu dada yake ningeweza kukujibu sababu najua, lakini kwa Ebitoke sijui chochote kuhusu masuala hayo.
Okay. Okay. Wewe ulivyosikia ile, naamini umesikia, usitake kuniambia kwamba haujasikia. Naamini umesikia ile alivyokuwa na, ina maana ni ili trend sana, ni kwamba alikuwa anasema mimi ni virgin na nile anataka Ben Pol. Hii yani wewe ulijisikiaje ni kama mwanaume, yani Ben Pol anatangaziwa dau kubwa hivyo afu?
Labda niseme tu ni feelings zake mwenyewe. Na before hapo, kwa sababu tulikuwa tunaishi kipindi hicho inatokea hiyo, tulikuwa tunaishi katika nyumba moja pale pale Timamu.
Ah. Kwa kumbe Timamu mlikuwa
Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba moja.
Ah.
Familia nzima tulikuwa pale. Kwa hiyo anapika, anapakua, huyu anadeki, anafanya nini, anafagia. Tulikuwa ni familia moja. Kwa hiyo alivyoongea kile kitu ilikuwa ni feelings zake yeye. Na before hatujawahi kusikia Ebitoke kama alikuwa na mahusiano mengine.
Oh.
Kwa hiyo tunaweza tukaamini hicho kitu. Yeah.
Okay. Story ya zamani, story mpya na trend. Kuna new couple in town, new couple ya Ebitoke na Yusufu Mlela, ambao niliona kabisa posti ni Ebitoke mwenyewe amepost kwamba yani Yusufu Mlela ameapply kama alivyo apply Ebitoke, yani kajipaka vile, mapenzi matamu nyie. Nikasikia kwamba wewe ndo kipingamizi, yani hautaki kuyasikia mahusiano ya Yusufu Mlela na Ebitoke. Kwa nini?
Kwa sababu Ebitoke ni familia yangu. Na mimi hapo before sikuwa kwenye mahusiano, lakini nikaja kuwa katika mahusiano na dada yake. Alinibadilisha. Kila mtu anajua unapokuwa katika mahusiano na mtu ambaye anajielewa basi utabadilika. Na Ebitoke kwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wananipigania kwamba mambo ya kiumba kidogo ananiweka sawa, maisha yanaenda mpaka sasa hivi nimekuwa hivi.
Yeah, kweli. Oh.
Sasa lakini nikiangalia katika mahusiano hayo wanayoyaita mahusiano ambayo mimi siafiki kama ni mahusiano, naona hapa hakuna kitu. Kwa sababu I know the whole story about them.
Okay.
Tokea walipoanzia hayo mahusiano yenyewe mpaka sasa hivi jinsi ilivyo.
Share with us then. He said kwamba anajua.
Yaani kwa kifupi pale hakuna mahusiano. Mlela si mtu ambao kwamba anaweza akampenda mtu. Mlela is a playboy.
Oh.
Na it is well known, inafahamika kwa kila mmoja.
Ngoja nikuulize.
Na
Unaona yani mwanaume gani ni sahihi kwa Ebitoke?
mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume mkweli.
Kwa hiyo Yusufu Mlela hajielewi. Baba, unatafuta ugomvi?
No, mimi naongea, of course this is the social platform, we share the ideas.
Yeah.
Aliyatoa kule Ebitoke alipokuwa amejificha, nilimueleza, tulikaa chini kama familia nikamwambia.
Yeah.
Lakini akayatoa akayapeleka Instagram. Mimi ndio na kule watu ndo wanapojaji, kuna wasemaji wakuu.
Mahakama ndogo. Yeah.
Mimi na Ebitoke tunafanya kazi. Na ndio tunakaa hapa mjini tunaingiza pesa kwa kazi ambayo tunaifanya sisi na ndio tunaishi huku. Ebitoke ni partner wangu na mimi I'm acting like her manager.
Oh.
Deals zote unazoziona nazifanya Ebitoke zinapita kwangu na mimi ndo naenda na confirm nazo. Lakini nikiona kazi haziendi vizuri, mimi niko free kusema, kumwambia chochote. Umeshanielewa?
Okay.
Yeah, inaweza ikafika kipindi nikamwambia Ebitoke twende location, tunatakiwa kushuti 1 2 3 4.
Oh.
Akaniambia okay please dakika 5 naenda kuonana na rafiki yangu mmoja nakuja.
Ambaye ni Yusufu Mlela.
Ehe, mimi sijui, anachomoka kisha enda.
Oh.
Baada ya dakika hizo hizo kadhaa namuona ameposti kwenye Instagram yake, kwenye page yake, yuko gym na Yusufu Mlela.
Eh. Kwa dakika 5. Ah!
Nilimuuliza, Mlela huyo ndo anasababisha mambo yote yanakuwa hivyo.
Yuko fast. Ah.
Lakini nilijaribu kumtumia ujumbe.
Anatafuta nini sasa gym? Maana ni mbona ana body fit?
That's why I told you Mlela is not the right person. Kama angekuwa ni mtu mzuri, mtu sahihi, angekuwa wa kwanza kumshauri Ebitoke kwenye kufanya kazi na sio kuendekeza mambo mengine.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuapply kwamba Yusufu Mlela ni anamharibu Ebitoke, yani anaharibu brand ya Ebitoke.
Kabisa. Kabisa.
So wakiwa kwenye mahusiano kama, maana hata sidhani kama hata mwezi wamefikisha, labda wao wamefikisha kichini chini, ila kwenye kuapply Instagram I don't think kama hata one month they reach.
Kwa sababu sisi ni mabalozi wa Swahili Flix.
Yeah.
Hii platform mpya ya kusambaza kazi za wasanii, movies na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tulikusanywa, tulienda kule Zanzibar, tukakaa kambi.
Yeah. Yeah.
Mahusiano yao ndio yalianzia kule, ambapo sababu yenyewe iliyosababisha mahusiano yale kuanza ni chaja ya simu.
Yalianzia hapo.
Imagine. That's why I'm telling you, Mlela sio the right person kwa Ebitoke.
Charge ya simu jamani.
Alafu ni chaja ya iPhone. Na at that time sikumuona Mlela na iPhone, Mlela anatumia simu za Android.
Apple.
Alifuata nini?
Oh.
Alikuja chumbani kwangu
No, Ebitoke anatumia iPhone lakini.
ana X, iPhone X Max.
Yeah.
Lakini Mlela na Android. You see, angalia sasa utofauti unapokuwa.
Okay.
Kwa hiyo Mlela ametafuta pa kupumzikia tu.
Okay. Unamshauri nini sasa? Washauri basi.
Ushauri wangu ni kwamba Ebitoke mdogo wangu, shemeji yangu, ndugu yangu, unatakiwa kuwa makini kwa sababu haya masuala tumediscuss kifamilia imeshindikana.
Oh.
Na hajibu.
Dada yake na Ebitoke amesema au hayuko Instagram au.
Dada yake amesafiri. Dada yake amesafiri.
Ila lakini si ana Instagram, si ana smartphone.
Anayo ndio Instagram.
Hajamcheka Ebitoke na kumuuliza mdogo wangu vipi hivi.
That's why tunasema sijui love is blind, sijui kitu kitu gani na vitu kama hivyo. Lakini the right person ambayo Ebitoke anafikiria kwamba huyu ndo mtu sahihi kwangu mimi, ndio huyu angekuwa kumshauri yeye kufanya mambo yaliyonyooka.
Okay, kuna mtu hapa ameniuliza swali, ambia ikitokea chance ya wewe kufanya kazi na Idris Sultan, uko tayari?
Na kwanza kabisa mimi naangalia combination kwamba ninaendana naye.
Kwa hiyo
Nikiangalia combination yangu mimi na Idris Sultan, it depends na nini tunaenda kukishoot pale, kwa sababu Idris nishakufanyia tangazo lake katika zile show zake za sex tour.
oh. Yeah.
Nilifanya, ilikuwa vizuri na ilitembea vizuri tu, lakini sijawahi kuingia naye location tufanye kazi.
Oh.
Nitaangalia hiyo script inasemaje, ninatakiwa nicheze vipi, kwa sababu nina characters nyingi, kuna kidaktari.
Ana naniliu ya sasa hivi inaliposti akasema kwamba tusifanye mpaka tupime.
Kwa sababu imekaa kiafya afya, na mimi ni daktari.
Wanatua. Yeah. Na wewe ni daktari. Je, unaizungumziaje? Kwani ni necessary watu tukapime?
Yeah, it is necessary.
Tunapima ili iwe nini?
Inategemea. Unajua watu wanajipima vingi, kupima gani, kupima urefu, kupima unene hapo.
Guys, come on.
Unaongelea kupima vipi?
Anachosemea Idris. Kwani Idris anasemea tukapimia nini?
Idris unamuelewaga?
Sometimes.
Idris anakuwa na masiara mengi sasa, lakini kwa kuwa if it is a campaign maybe it might be a serious thing, eh?
Yeah. So we should ask him.
Yeah, kupima na nafikiri kwa sababu last time tulifanya pale ilikuwa ni sex tour, kupima afya, kupima, yeah, ile ndio ilikuwa ni, yeah, it was very nice show.
Yeah. Nilikuwepo, yeah. And it was a nice show, serious. Nalijaza.
Yeah, na alijaza sana.
Yeah.
Kwa hivyo Idris anaweza akaja na kitu kizuri sasa hivi kiko serious, afu baadaye akamwambia nawaleteni kama kile anajua mmenogewa, afu baadaye akamwambia kupima kweli, akaja na suruali akaanza kupima yeye na fundi wake.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hivyo, lakini it might be serious. Naam.
Kungekuwa duniani hamna kuchekesha, ungefanya kitu gani?
Ingekuwa duniani hamna kuchekesha, ingetokea tu hivyo, ni Mungu tu angeleta, ingetokea.
Yeah. Yeah, yani hakuna kucheka, yani hakuna kucheka.
Na basi unaweza ukakuta basi na kipindi hicho na mimi yani imetokea tu na mimi nimezaliwa China huko, nafanya shughuli zingine kwenye viwanda na kiwanda changu, na si ingetokea na mimi ingetokea niko labda Hong Kong huko nafanya tu shughuli zingine.
Oh. Oh. Ah, ingetokea. Ngoja nikupe chance kama dakika 2 hivi uambie social media.
Ndio. Na
Unajua ile ni mahakama ndogo, mimi napendaga kuita.
yeah. Yeah.
Yaani uambie chochote.
Sawa.
Labda kazi mpya nini.
Okay. Kwa sasa hivi tuko na project.
Yeah.
Cha kwanza, kazi zetu nyingi sana zitakuwa zinapostiwa katika app ya Swahili Flix.
Ah.
Ndio tupo kule. Kwa watu waingie Play Store pale wa download ile app, kuna kazi zetu ndio nyingi sana zinakuwa zinapostiwa kule.
Ziko pale.
Na pia katika social networks handles zetu, Instagram, Facebook, napatikana kwa jina la Kitenge Comedian, Ebitoke ni Ebitoke. Lakini tuna project yetu mpya ambayo imetengeneza combination ya mimi na Ebitoke, inaitwa Ebitenge.
Ah, Ebitenge. Wow, nice name.
Ndio sasa hivi tumeintroduce.
Okay.
Kwa hivyo tutakuwa sana tukiposti na hivyo, lakini naendelea kupambana kwamba Mlela mset free huyu mtoto kusudi tufanye kazi. Kwa hiyo wote ambao wenye mapenzi na Ebitoke, tumuombe Mungu kwa pamoja mapenzi yavunjike kusudi mtoto awe kabisa, tumuombe Mungu.
Au tupige magoti sasa hivi tumwombe Mungu. Kwa hiyo tupige magoti. Ah, tupige magoti.
Hata wote ambao
Mimi napiga magoti kwa niaba ya Ebitoke jamani, maana mimi ni fan mkubwa sana wa Ebitoke.
sawa. Sawa, tupige magoti.
Tupige. Haya.
Mungu Baba, tunakuomba sisi tukiwa tuna mapenzi na huyu binti Anna Xavier Ebitoke, tunapenda sana kazi zake, na mimi ni mmoja wa watu ambao tunashirikiana naye kwenye kazi zake. Tunakuomba haya mapenzi ambayo yapo yanaonekana ni mapenzi ya Instagram ambayo ya Ebitoke na Mlela yavunjike, ili huyu binti abakie free free free, aendelee kufanya kazi zake. Amen.
Ah. Neno la mwisho kwambia tufunge.
Neno la mwisho kwamba tunahitaji support yenu sana. So whatever happens, najua kuna watu wataendelea kuniponda, kunitukana kama wanavyofanya kwenye mitandao ya kijamii. I don't care about that kwa sababu mimi ni familia moja na Ebitoke. Kwa hivyo whatever watu watakavyosema waseme, lakini najua pia kuna watu ambao wananiunga mkono kwa hichi ninachokiongea. Kwa hiyo tumuombeni kwa pamoja na tuombe heri kwake. Basi liko hivyo, lakini pia tunahitaji support sana kwa kazi zetu, mimi na Ebitoke, na tutaendelea kuwafurahisha siku zote.
Asante sana, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa muda wako Dokta.
Asante.
Umenichekesha, tumeenjoy, tumepiga story. I hope umeclear kila kitu
Asante.
Yeah, kabisa.
Kabisa, na tutaendelea kukutana zile show show, tutajumuika pamoja.
Asante.
Niseme asante na ubarikiwe, na nimekuwa fan wako leo.
Asante.
Utaona kabisa ile request yangu pale cha Daddyface TV kufollow, au mnasemaje jamani?
Asante sana.
Okay, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Daddyface TV na kutufollow Instagram Daddyface TV, Facebook Daddyface TV.
Yes. Daddyface TV. Yeah.
Vile vile usiache kunifollow, unaweza ukanifollow mimi mwenyewe ukaniambia ni kitu gani umekipenda, kitu gani ambacho unatuongeza au tukipunguza katika IG yangu _lastby_. Pale tuna clear things. Sisi wote ni majirani, sisi wote ni Watanzania, tusapotiane. Support ni kitu ambacho kinahitajika sana, masuala ya connection.
Yeah.
Hivi ukiambiwa connection ni nini yani? Labda mimi nakwambia tengeneza kiclip. Jamani ndio tunafunga. Tengeneza kiclip ambacho kinahusiana na connection.
Okay. Ndo tunatengeneza.
Ndio tunatengeneza.
Ndo kama.
Jamani, connection.